Siku kadhaa zilizopita, kama wewe ni mfuatiliaji wa gazeti la Mwananchi pamoja na mitandao ya kijamii ya Mwananchi, Kamati ya Bunge ya Huduma za Jamii ilitoa taarifa yake huku ikieleza ndoa 300 zimekuwa zikivunjika kila uchwao kwa jiji la Dar es Salaam, lakini si kwa jiji la Dar es Salaam pekee, na maeneo mengine pia kumekuwa kukishuhudiwa ndoa zikivunjika. Sasa Mwananchi Digital imejitahidi kuwanasa wabunge kadhaa pengine kufahamu pia kutoka kwao nini mtazamo wao juu ya kuvunjika kwa ndoa nyingi hasa sasa hivi, lakini pia ni nini kifanyike ili kuondokana na ndoa nyingi kufungwa na baada ya muda si mrefu zinakuwa zinavunjika. Hebu ufahamu hasa wabunge wao wana nini cha kusema juu ya hilo.
Mimi naitwa David, Dr. David Matayo David, mbunge wa jimbo la Same Magharibi, mkoa wa Kilimanjaro. Ndio.
Mheshimiwa, tumekuwa tukishuhudia ndoa nyingi sana sasa hivi. Kuna wimbi la ndoa nyingi kuvunjika. Pengine changamoto hii wewe unaionaje na pengine nini kifanyike sasa ili kuweza kuzinusuru hizi ndoa?
Kwa kweli inasikitisha sana, ndoa nyingi sana zinavunjika na hasa miaka 20 iliyopita huko nyuma huko ndoa zilikuwa zivunjiki namna hii, maana sisi wengine tulikuwa tayari ni watu ambao tunajitambua, lakini sasa hivi wimbi la ndoa vijana wanaachana sana wakioana, yani kuanzia mwezi ule wa kwanza mpaka miaka 7 hapo katikati hapo, siku yoyote unasikia watu wamegombana, watoto wanataka kwenda, wasichana wanataka mke anataka kwenda nyumbani. Yani imekuwa sasa hivi, alafu na watoto sasa wale wameshazaliwa wengine, na unakuta hawana wazazi wote. Jukumu lile sasa la kulea anaachiwa mke ambaye ndio yuko na wale watoto. Lakini mimi nimelifikiria sana nikasema pengine katika kuwaandaa watoto wa kike katika miaka mingi iliyopita tumekuwa tunaandaa watoto wa kike kwamba watoto wa kike tuwasomeshe, kwa sababu mtoto wa kike akishasoma ataweza kusaidia familia. Lakini niseme tu kwamba vijana wa kiume nao kama hatukuwasomesha vya kutosha, wakasoma wakaweza kuwa na confidence ya kulea wake zao, kwa sababu mwanaume ni lazima uhudumie familia. Mwanaume ni lazima uhudumie familia. Huwezi ukaitwa baba, huwezi ukaitwa kichwa cha nyumba alafu huhudumii, hutoi matumizi nyumbani, husomeshi watoto. Sasa unakuwa mwanaume gani? Kichwa cha nyumba ni lazima uhudumie nyumbani. Sasa kumekuwa na nasema kwamba asilimia kubwa ukishakuta ndoa zinavunjika, asilimia kubwa wanaosababisha kwa kweli ni sisi wanaume. Sisi wanaume ndio sababu kubwa ya kusababisha familia zinavunjika, kwa sababu badala ya kutunza familia zingine au hata katika hatua ya uchumba unakuta wanawake ndio wanaohudumia tena mwanaume, badala ya wewe mwanaume kuhudumia mwanamke na familia na watoto kama mna watoto, eti wanawake ndio wanaohudumia wanaume. Kwa hiyo nadhani kuna swala la kimaadili, lakini kuna swala la kwamba baadhi ya wanaume hawajui majukumu ya mwanaume ni nini. Majukumu ya mwanaume hata kwenye vitabu vya dini, kwenye misahafu, kwenye Biblia inazungumza kwamba mwanamke ni ua, mwanamke ni dhahabu, natakiwa umtunze, umtunze. Lakini sasa hivi imegeuka, dunia imebadilika. Tanzania hapa watu wanaachana kila kukicha, wasichana wavulana wanaachana, ndoa zinavunjika kwa sababu wanaume wanashindwa kutekeleza majukumu yao kama mwanaume na kama kichwa cha nyumba. Hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba mwanaume umpende mke wako, lakini mke aweze kumtii mume wake. Sasa mwanamke atamtiije mwanaume ambaye hatoi matumizi nyumbani? Mwanamke atamtiije mwanaume ambaye hawi kama baba? Yani kuna vikucha asubuhi mtu anaenda kunywa pombe, au kuna vikucha asubuhi anaenda kucheza pool, anaenda kucheza kufanya vitu vya ajabu ajabu, badala ya kuhangaika kuleta matumizi nyumbani, kusomesha watoto, kujenga nyumba nzuri ili uishi vizuri na watoto, unaleta uvivu. Kwa hiyo mimi kwa asilimia kubwa kusema kweli ninawalaani sana wanaume ambao hawataki kutunza familia zao, wanaume ambao hawajui majukumu yao, na wanaume ambao wanataka wawe kichwa cha nyumba wakati hata matumizi nyumbani haachi. Kwa hiyo mimi nadhani katika masuala ya sera na sheria kuna haja kabisa ya kuzipitia upya sera zetu na sheria zetu zinazohusiana na wanaume na ndoa. Wanaume wengi wanashindwa ndoa kwa sababu Mwanamke unatakiwa umhakikishe kwamba unamtunza mwanamke, unatunza watoto, unasomesha, unafanya majukumu yote. Mimi ndivyo nilivyofahamu tangu zamani na ndivyo ilivyo kawaida kwamba mwanaume ndio mwenye majukumu ya kutunza familia. Sasa kunatakiwa tupitie sheria na sera zetu, tuangalie ni wapi tumekosea, lakini vile vile ni lazima tuwahusishe viongozi wa dini na viongozi wa kimila. Kama kuna mahali ambapo tumepotea kidogo kwa maana ya mila na desturi zetu, kwa hiyo tumeshasahau sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima turudi kule zamani. Mbona zamani watu walikuwa hawaachani kama sasa? Kama kwenye dini kuna viongozi wa dini wanaweza kutusaidia kuimarisha hili swala la kuvunjika kwa ndoa, kila wakati ndoa zinavunjika. Lakini vile vile la muhimu, wanaume nao tuwasomeshe, tusiseme tu tusomeshe mtoto wa kike, tuwasomeshe ili wawe na confidence ya kutunza mwanamke aliyesoma. Kwa sababu wakati mwingine wanaume wanakosa kujiamini, hawajasoma, unakuta wanashindwa kuishi hata na wanawake ambao wamesoma. Kwa hiyo mimi nadhani tusomeshe watoto wote wa kike na wa kiume ili waweze kukaa pamoja kwenye ndoa, lakini vile vile tuwafundishe wanaume maadili na majukumu yao kwenye ndoa, na mwanamke pia tuwafundishe maadili na kwenye ndoa wanatakiwa wafanye namna gani. Lakini ninachosema ni kwamba hili jukumu la lakini vile vile niseme hata wazazi wetu wakati mwingine wanachangia katika kuvunja ndoa za watoto wetu, kwa sababu wewe utaingiliaje ugomvi wa watoto? Utaingiliaje kama mtoto wako ni wa kiume, unaingilia ugomvi, unaanza kumuona yule mwali wako sio mwema, tayari umeshavunja ile ndoa. Tuwaache watoto wajilee wenyewe. Hata pale ambapo wanakosana, lazima tuhakikishe kwamba wazazi hawaingilii. Wazazi wamekuwa pia ni chanzo cha kuvunjika ndoa. Ngoja nikueleze. Unajua katika tulivyosema ni sera nzuri kabisa kusema kwamba tunasomesha watoto wa kike. Ni vizuri kabisa kusomesha mtoto wa kike. Lakini mimi nadhani tungesema tusomeshe watoto wote. Kwa sababu watoto wa kike sasa hivi wameshasoma, wamekuwa wengi kiasi ambacho wanaume kwa sababu hatukuwasomesha wanakosa wanaume wanaojiamini, wenye confidence ya kuwaoa hawa watoto ambao wa kike ambao wamesoma sana. Sasa hilo nalo linachangia katika kuvunjika kwa ndoa, kwa sababu mwanamke ana masters, ana degree mbili au ya pili, mwanaume form 4. Mapenzi huwa ndio hayafuatagi elimu mapenzi, lakini yanapofikia watu wameoana hawaelewani. Hizo ni mita bendi tofauti kabisa. Form 4 ya mwanaume na masters ya mwanamke, unashangaa hawaelewani ndani ya ndoa, wanaachana kwa sababu hawaelewani uelewa. Hata mwanamke akisema niko kwenye semina, mwanaume kwa sababu haelewi maana ya semina anafikiri yuko kwa mwanaume mwingine huko.
Lakini wakati wanaanzisha mahusiano walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna tofauti ya viwango vya elimu. Hilo hawakuliona mwanzo?
Mapenzi huwa hayaoni. Makucha ya mapenzi yanaanza kujitokeza baada ya kuoana. Wakati wa mwanzo ni sugar coated life, maisha matamu matamu matamu, lakini baadaye mwanamke sasa anaanza kuonyesha kwamba amesoma. Kwa hiyo mimi nashauri tukisema tusomeshe mtoto wa kike, hata mtoto wa kiume tumsomeshe ili tumwandae aweze kuoa na kukaa vizuri na mtoto wa kike aliyesoma. Haiwezekani tukawa tunasomesha tu watoto wa kike, watoto wa kiume tukawasahau, alafu wakashindwa kuoa wasichana ambao tumewasomesha vya kutosha.
Asante.
Kwa majina naitwa Martha Festo Mariki, ni mbunge viti maalum kutokea mkoa wa Katavi. Okay. Sababu zinazopelekea ndoa nyingi kwanza kuvunjika kwa sasa, mi naona watu wengi wamekosa uvumilivu, lakini pia watu wengi hawana hofu ya Mungu, lakini pia watu wengi wamekuwa wadanganyifu. Kwa mfano, unakuta mtu labda anamchumbia mtu ili amuoe, lakini hamuelezi hali halisi au uhalisia wake kuhusu kipato chake. Wengine wanakuwa wanamueleza mtu kwamba ana kipato kikubwa kiasi ambacho kwamba anapoenda kumuoa yule mwanamke, mwanamke anakuwa na expect mambo makubwa zaidi, lakini pale anapoingia kwenye ndoa unakuta yale mambo hayapo. Ndio hapo wanaanza kugombana, kutupiana maneno, na mwisho wa siku wengine wanaamua kutengana na ndoa zao kuvunjika.
Maisha yanabadilika, unaweza kukuta wakati wa mahusiano mwanaume alikuwa na kipato kikubwa, lakini akiingia kwenye ndoa kipato kinakata. Na hii unaizungumziaje?
Hii mimi naweza kuizungumzia kwamba endapo kama uliolewa na mwenzako na baadaye kipato chake kikapungua, ndio pale ninapozungumzia swala la uvumilivu. Tunatakiwa tuwe wavumilivu, kuweza kuvumiliana. Kama umeweza kumchagua mwenzi wako, unatakiwa kukubaliana naye kwa hali zote, akiwa maskini lakini pia akiwa tajiri.
Wito wako sasa ni nini mheshimiwa? Nini kifanyike? Ushauri wako kwa jamii ni nini kwa watu ambao wanaingia kwenye ndoa sasa hivi?
Okay. Wito wangu mimi kwa jamii, kwa watu ambao wanaingia kwenye ndoa, ni waombe sana. Kwanza, watu wanatakiwa wawe na hofu ya Mungu. Kwani mtu mwenye hofu ya Mungu, yeye hata paniki zake zinakuwa za tofauti na watu ambao sio na hofu ya Mungu. Kumtegemea Mungu Kunasaidia sana kupunguza magomvi mengi katika ndoa zetu. Lakini pia katika jamii ni waase, labda kwa vijana wanapoingia kwenye ndoa wasio wanadanganyana, yani waelezane ukweli kabla hawajaoana. Lakini pia itakapotokea mwenzako kipato chake kimeshuka mkiwa katika ndoa, basi muweze kuvumiliana, kwani hata kanisani tunaapa mtamvumilia mwenzako kwenye shida na raha.
Asante sana, nikushukuru. Kwa majina naitwa Engineer Ezra John Chiwelesa, mbunge wa jimbo la Biharamulo. Ya tuliona hiyo kutoka kwenye kamati ya bunge walivyotoa ripoti baada ya kuwa wamekutana hapa na wakasema ndoa takriban 300 zinavunjika Dar es Salaam kwa mwezi. Lakini labda tukirudi nyuma, ndoa ni jambo la kiimani zaidi kwa sisi wa Kristo. Tunasema ndoa ni jambo la kiimani. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba kuvunjika kwa ndoa ni ukosefu wa maadili, lakini vile hofu ya Mungu. Maana kwa sehemu kubwa kama watu wanakosa hofu ya Mungu ndicho kinachopelekea ndoa zivunjike. Na tumeona kwamba madhara ya ndoa kuvunjika ni makubwa, kwa sababu kunapokuwa na disturbance katika families, watoto wanabaki bila wazazi wa kukaa pamoja wakaweza kuwasomesha na kuwalea. Kwa matokeo yake tunapata watoto wengi wa mitaani, wamama wanahangaika na watoto, kwa sababu hata zinavyovunjika kina mama ndio wao wanabaki na watoto. Kwa sehemu kubwa ninachosema ni kukosa hofu ya Mungu ndio kinachochangia ndoa kuvunjika. Maana kama mtu anaenda kanisani na watu wengi sana siku hizi wamejisahau. Mkijaribu kuangalia recently sehemu nyingi sana za starehe, utashangaa mtu anatoka saa 11 ndo anatoka Bambaraga au anatoka wapi. Kwa hiyo ni ngumu hata ile siku ya Jumapili mtu kusema amke na familia yake aende kanisani na familia. Kitendo cha kwenda kanisani, kitendo cha mtu kupata muda wa kwenda Ijumaa msikitini, wa Sabato akaenda Jumamosi kanisani, ile tu unapoenda ukasikia neno ni mtu yani mtu anaenda kanisani akapata neno lolote lile la Mungu ni tofauti na mtu ambaye anakaa kabisa completely mwezi mzima, miezi miwili hajawahi kukanyaga kanisani kwa nyumba ya ibada. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusisitiza, kwa sababu ndoa upatikanaji wake ni katika nyumba za ibada, aidha msikitini ndo wanapofungisha ndoa, kanisani ndo wanapofungisha ndoa. Kwa hiyo ninachoweza kuhimiza ni kwamba watu wamkumbuke Mungu, wakumbuke kurudi kwenye nyumba za ibada walipofungia hizi ndoa, wasijisahau. Na mtu anapoenda aende na familia yake, kamata baba, kamata mama na watoto, mwe mnaenda pamoja. Hata kama mtu ana mapungufu yake mengine ya pembeni, lakini kitendo cha kuwa unasikia neno la Mungu leo, haya umejisahau tena baada ya siku 7 unalisikia, kuna kitu fulani unakopata rather than yule mtu ambaye anakaa bure kabisa. Kwa mimi wito wangu ni huo, watu wamrudie Mungu na waende kwenye nyumba za ibada, wakasali, Waislamu, Wakristo, Wasabato, wote kwa pamoja. Turudi tukamrudie Mungu ambaye hizi ndoa tumezifunga kwake, ili ziweze kuendelea kudumu, lazima turudi huko kwake huyo huyo.
Karibu mheshimiwa, utaanza kwa kujitambulisha, halafu utatuambia pengine ili wimbi la ndoa kuvunjika ambalo tumeliona sasa hivi. Kamati ilikaa ikazungumza ikasema kwa jiji la Dar es Salaam kwa siku ndoa 300 zimekuwa zinavunjika, lakini kwenye haya maeneo mengine pengine hii changamoto wewe kwa mtazamo wako umeionaje na ushauri wako hasa ni nini?
Ukweli kuhusu swala la ndoa kuvunjika, kwanza mimi namshukuru Mungu kwamba mimi na ndoa ina takriban miaka 8 sasa hivi. Na namshukuru Mungu mimi na mke wangu Mwalimu Amina tunaendelea vizuri, kwamba tuna miaka 8. Lakini kwa kweli swala la kuvunjika kwa ndoa ni la wanandoa wenyewe. Cha msingi cha kwanza kwamba mpaka unaenda kuoa ni muhimu sana ukajiridhisha, huyo kijana wa kiume na wa kike ukajiridhisha kwamba anaenda kuolewa na mtu wa namna gani. Na ukishazijua tabia zake ukazikubali, ukafanya utafiti wa kutosha, ni bora kukubali katika ndoa kuzibeba zile tabia. Maana wewe unajua mtu fulani umekutana naye labda baa, mmekutana labda naye kanisani ama msikitini, ana tabia zake fulani, kuzimaintain na kuziendelea kukubali. La tatu ni kuondosha wanandoa wote, ni sharti ujitahidi kwa bidii kuondosha vile vitu ambavyo mwenzako havipendi. Hamwezi kuwa malaika. Watu wenye ndoa miaka 50, miaka 30, miaka 40, miaka 50, sio kwamba kweli hawana changamoto. Changamoto ni kukubaliana, kukubali mapungufu ya mwenzako na mapungufu yako na kusamehe. Ndo kitu pekee. Sasa vijana na watu wengine baadhi ni kwamba watu hawawezi kusamehe, akikuta mtu mwenzake anakosa moja, anataka kila kitu wamalizane, hawezi kukiri makosa endapo amemkosea mwenzake. Ni vitu vinavyochangia kiasi kikubwa. Lakini mimi Muislamu, katika Uislamu tumefundishwa zipo sifa za mwanamke kuolewa. Lakini ukimuoa mwanamke mwenye dini anayemjua Mungu wake, mikono yako itakuwa salama zaidi. Kwa hiyo nawasisitiza pia watu waoe watu ambao wana mafundisho ya dini, na viongozi wa dini waendelee kufundisha mabinti na vijana wa kiume tangu chini ili wamjue Mungu na wanapoingia kwenye ndoa waweze kudumu kwa muda mrefu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.